Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii ni kwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapokuwekea katika channel tupendwa kabisa Richsports. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na ukabonyeza na alama ya kengele kwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu ume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka mkoa gani. Kama upo nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupita maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida, nadhani najua ubora wa timu ya Yanga umekuwa mkubwa sana, hususan katika masuala mazima ya kufanya vizuri katika timu either mechi ya ndani au ya nje. Tumeshakwisha kutamatisha mechi ya kwanza kabisa katika masuala mazima klabu bingwa barani Afrika, mechi ambayo ilifanyika jana kwa Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yani kwa maana maanisha ilikuwa ni Yanga dhidi ya Zan FC kutoka katika nchi ya South Africa, I mean South Sudan. So walitua wakacheza mechi ambapo Zan FC wakapigwa goli lao pale, kwa maana alikuwa na 0, lakini pia Yanga akiwa wameibuka kidedea wakiwa na magoli 4. Huku upande wa pili nazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1936 Simba, ambapo ilicheza katika nchi ya Malawi, ambapo ilikuwa ni Simba na timu inaitwa Big Bullet, Nyasa Big Bullet, ambayo mambo yalikuwa makubwa kweli kweli, ambapo Simba alikuwa na 2, lakini pia Nyasa Big Bullet alikuwa na 0. Sasa jambo limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii na limekuwa likihappen. Sasa mbali na hapo, tuende katika story trending, ambapo unaziona hizo picha zikiwa zimesambaa katika mitandao ya kijamii na inasemekana wazi kwamba hicho kikao ni kizito kweli kweli, ambapo uongozi wa klabu nzima ya Yanga umekaa chini kwa ajili ya kumjadili Tuisila Kisinda ambaye ni alizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii hususan katika masuala yake ya usajili wake wa the last wa mwisho kabisa katika timu ya wananchi ambayo imezaliwa mwaka 1935. Gumzo sana katika Tuisila Kisinda kwa sababu alikuwa ni usajili wake ulifanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022. So trending zilikuwa nyingi sana on social media kuhusu masuala mazima ya Tuisila Kisinda. Ndivyo ambavyo kesi yake imeshakwisha kuisha, lakini pia CAF walikaa chini wakazungumza na TFF na uongozi wa jumla, lakini pia TFF na wenyewe walikaa chini wakazungumza, alikuwa ametoa hatua ya mwisho kutoka Tuisila Kisinda aingie katika timu ya wananchi. Sasa leo bwana wamejaribu kukaa na kujaribu kumjadili Tuisila Kisinda katika timu ya wananchi, ambapo kama ndivyo ambavyo namuona rais wa timu anaitwa Engineer Hersi, jina lake halisi anamuita Amil underscore 88, lakini pia hapa namuona rais msaidizi hapa namzungumza Arafat, ambapo wote hao wanahakikisha kwamba na jopo lao wanazungumza kitu ambacho chenye mema. Kumbuka TFF kumbuka Yanga imekabiliwa na baadhi ya makosa mengi tu, hususan katika kosa ile la msemaji wa klabu nzima Yanga, hapa namzungumzia Hajimanara ambaye ilielezwa gumzo kweli katika mitandao ya kijamii. Sasa bwana, kama ndivyo ambavyo unaona na picha tumezinasa hapo za Tuisila Kisinda akifanya mazoezi ya silisili akiwa amevaa uzi wake hapo wa silisili. Kumbuka bwana, ameshakwisha kutambulishwa katika timu ya Yanga kwamba kuwa ni mchezaji wa timu harisia, na gumzo zaidi ni issue yake ya usajili, lakini pia ndio hivyo wamejaribu kumjadili the way wajue jinsi ya kuorganize na jinsi ya kuweka maendeleo makubwa kweli katika timu, hususan katika masuala mazima Tuisila Kisinda KTK Master ambaye ni kijana ambaye anakimbia kweli force ya hatari. Sasa wamejaribu kumjadili, wamezungumza vitu vingi kadha wa kadha. Kina Engineer Hersi wamesema kwamba kijana huyu atakaa katika timu ya Yanga sio chini ya miaka 10. Timu ya Yanga sio chini ya miaka 10. So amepewa mkataba mzito kweli kweli ambao ni miaka 10. Sio mchezo kweli kweli, ni miaka 10. So atakaa pale na atafanya kazi za pale na atacheza mpira huo ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Umeona bana. Sasa Ndivyo ambavyo anajizolea umaarufu sana TK Master huyu, ambapo amejaribu ku take over like never before katika masuala mazima social network, ambapo amezidi kutamba kweli kweli. Na picha hapa tumeinasa sisi kama wana Richsports, tumeinasa sehemu akiwa anafanya mazoezi ya siri siri. Nimeinasa picha moja hapo ambapo imezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii. Una mtazamo gani katika swala hili la leo ambapo wamekaa chini kuzungumza uongozi wa Yanga chini ya rais wao hapa anamzungumzia Engineer Hersi? Wewe kama shabiki niachie katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Richsports. Hakikisha kwamba mshto babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshto hata mchepuko, waambie nao Richard alikuwa on air, lakini pia wajaribu tu kusubscribe kwa kutosha, comment, likes, utakuwa umetisha zaidi. Bye bye, tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi. Chao chao.